Tarehe 11 inaacha alama mbaya sana kwa wakazi wa South Africa, barani Afrika, duniani kiujumla. Na hii hapa ni mara baada ya risasi kuchukua uhai wa aliyekuwa rapa kutokea nchini South Africa, anaitwa AKA Braza, ambaye alishirikiana vizuri sana na wasanii wa Bongo Flava. Tunakumbuka mchango wake, lakini leo tupo na taarifa ambazo kiukweli zinaumiza kwa sababu inawezekana na ni uhakika kiukweli kwamba hatutoweza kumuona tena, lakini pia hatutoweza kusikia kazi zake nzuri ambazo tulikuwa tukiziaminia na kuzipenda siku zote. Mtazamaji, unaweza kuungana nami sasa hivi kwa kuniandikia ujumbe kupitia kurasa za Hot Chamber, especially press ya comment hapo chini. Tutaenda sawa kwa hiki ambacho kimetufika sisi sote barani Afrika na duniani kiujumla. Moja kati ya taarifa mbaya ambayo tumeamka nayo kwa siku ya leo ni kifo cha rapa AKA kutokea South Africa, ambapo kimetokea katika mji wa Durban, maeneo ambayo alikuwa akiendelea kuenjoy na kusherehekea birthday yake usiku wa kuamkia leo. Ilikuwa ni siku yake ya kuzaliwa. Just imagine unasherehekea siku yako ya kuzaliwa, lakini anajitokeza binadamu na kuchukua uhai wako. Hatufahamu chanzo cha hiki ambacho kimetokea, lakini mengi utasikia pia kupitia hapa hapa Hot Chamber. Nimepita kwenye baadhi ya kurasa za celebrity kutokea hapa nchini Tanzania, nimeona kile ambacho wameendelea kuandika mpaka sasa hivi. Of course nimeona pia mwamba wa kaskazini Joh Makini kile ambacho amekiandika, na tunakumbuka pia Joh Makini ni moja kati ya mabraza ambao walipata nafasi ya kufanya kazi pia pamoja na rapa AKA kutokea nchini South Africa, na ilikuwa kazi poa pia, ilikuwa inaitwa Don't Bother. Lakini pia Diamond Platnumz amewahi kushirikiana na AKA wakafanya moja pia kati ya ngoma kali sana ambayo ilikonga nyoyo zetu. Lakini leo tunazungumza mimi na wewe, mwamba huyu AKA hayupo tena duniani mpaka sasa hivi, kwa taarifa ambazo tunaendelea kuzipokea, kwa sababu kuamkia usiku wa leo kama nilivyokujuza, inatajwa kwamba jamaa ameshambuliwa na kupigwa risasi takriban 4 kwenye mwili wake. Maana taarifa pia ambazo zinafanania na baadhi ya marapa ambao wamewahi kuuawa kwa risasi, na imekuwa ni kama mwendelezo hivi wa wasanii wengi wa mziki wa hip hop kuuawa kwa risasi, kwa sababu tunakumbuka pia mwamba Tupac mwenyewe aliuawa kwa risasi, jamaa ambaye pia tunasema mwasisi kabisa wa hip hop, lakini yeye pia aliuawa kwa risasi. Juzi pia tumeona kilichotokea nchini Marekani, moja kati ya rapa poa pia ameuawa kwa kupigwa risasi. Lakini pia South Africa sasa hivi tunaambiwa kwamba mwamba AKA ameuawa kwa kupigwa risasi baada ya kutoka kwenye mgahawa ambao alikuwa akienjoy na washikaji zake kwa ajili ya kufurahia siku yake ya kuzaliwa. Inaumiza sana. Hatimaye risasi imefanikiwa kuondoa uhai wa mwanamuziki, uhai wa mwana hip hop bora pia kutokea South Africa kwa mara nyingine tena. Kipi ni chanzo cha hiki ambacho kimetokea South Africa? Bana, mambo ni mengi kiukweli. Nimepita kwenye ukurasa pia wa Dogo Janja, nimeona kile ambacho amekiandika. Inamuumiza kwa sababu anasema Dogo Janja walikuwa kwenye harakati za kumalizia ama za kufinalize project yao ambayo ilikuwa itoke nafikiri kati ya miezi ijayo hapa mbele mwaka huu 2023, lakini kwa bahati mbaya haitaweza kutoka maybe kutokana na haya ambayo yamekwisha kutokea. Ameweka pia na video kadhaa pale kwenye ukurasa wake wa Instagram ambazo walizifanya pamoja wakiwa na happy ya kutosha, yeye pamoja na rapa AKA. Of course Rapa AKA ni moja kati ya marapa ambao walikuwa wanapenda sana kuvibe anapokuwa na washikaji zake. Ukishuhudia baadhi ya video ambazo ameziposti kupitia ukurasa wake wa Instagram jana, ni video ambazo alikuwa yupo na vibe la kutosha sana. Na moja kati ya sababu pia ambayo nimeona watu wengi wanasema huenda ilipelekea hata hawa ambao wamefanya mauaji kujua ni maeneo gani ambayo anapatikana, ni kwa sababu mara nyingi alipokuwa akihave fun alikuwa ni jamaa ambaye anatag sana location ambazo yupo. Kwa hivyo wengi wanataja kwamba huenda hiyo ilikuwa ni sababu pia mojawapo ambayo imepelekea yeye kuweza kujulikana kirahisi na kupoteza maisha. Lakini tujue tu kwamba siku zote bwana, adui akikuwinda, hiyo haiwezi kuwa sababu kubwa ambayo itapelekea eti wewe kupoteza maisha. Wengi wanasema pia inaonekana hawa jamaa wamekuwa wakimtafuta kwa muda mrefu. Taarifa ambazo zipo pia mpaka sasa hivi, hawa jamaa ambao wamehusika na hili tukio hawajakamatwa mpaka sasa hivi tunavyozungumza mimi na wewe, lakini itakapotokea pia wamejulikana wapi walipo, basi utafahamu kupitia hapa hapa Hot Chamber. Chanzo cha haya yote yanayotokea South Africa ni nini, utafahamu pia kutokea hapa hapa Hot Chamber. Lakini kubwa zaidi mpaka Sasa hivi mimi na wewe tuungane na ndugu zetu kutokea South Africa na ndugu zetu kutokea kwenye tasnia ya Bongo Flava, kama ambavyo nimekujuza kwa kile ambacho kimetokea huko nchini SA, basi tuungane kwenye nyakati hizi za majonzi kumtakia mwamba aweze kupumzika kwa amani. Mpaka sasa hivi time inavyozidi kwenda, ni wasanii wengi sana pia kutokea hapa nchini Tanzania wameendelea kuonyesha namna ambavyo wameumizwa na hili jambo ambalo limetokea, lakini kutokea barani Afrika pia nimeona kutokea Nigeria baadhi ya wasanii pia wameshangazwa na taarifa hizi ambazo zimetokea huko nchini South Africa. Hii ina maana gani kwenye mziki wa rap? Kwa sababu kama nilivyokujuza, hip hop imekuwa ni mziki ambao una haya matukio yanatokea mara nyingi, lakini mara nyingi chanzo cha haya mambo kama tunavyofahamu, kipindi cha kina Tupac ilikuwa ni mambo ya bifu, bifu ambazo zilikuwa nzito zinapelekea pia mpaka watu kutoana uhai. Kubwa zaidi ilikuwa ni ushindani ambao nafikiri wengi tulikuwa tunauona namna ambavyo ulikuwa unapelekea bifu na maugomvi, ukubwa wa majina na vitu vingine vingi. Nitazungumza mengi sana kupitia Hot Chamber kwa sababu bado time tunayo, so nitarudi hapa tuendelee kufahamishana, lakini mpaka sasa hivi braza yetu, ndugu yetu kipenzi rapa AKA kutokea South Africa amepoteza maisha kwa kupigwa risasi, na hizi ndio taarifa ambazo tuko nazo. Sasa endelea kuitazama Hot Chamber kwa kufahamu mengi zaidi kutoka hapa hapa mjengoni. Mimi naitwa Samba, mpaka baadaye tuendelee.